It's life, si ndio? Kusherehekea, napiga sherehe vizuri, tunafurahikiana and then we give thanks to God. So asante sana for the opportunity. God bless you.
Okay. Thank you, Father James. God bless you.
Bwana asifiwe. Bwana asifiwe tena. God is good all the time. Mimi ni mtu wa maneno machache. Kama mlihudhuria ibada ya mwaka uliopita, nadhani wengine walikuwa wanasema kweli huyo padri alikuwa na maneno machache mno. Kwa hivyo niko na maneno machache. Leo nimesikia kwa kanisa mhubiri baba yetu leo amesema mbuzi akitolewa ngozi ni
Nyama.
Okay. Nadhani nimesoma kitu leo, lakini bado hakufafanua vizuri, aliniacha nikiwa hanging. Nitamfuata baadaye niambie alikuwa anamaanisha nini kwa undani, sababu hiyo nimesikia, lakini nimekuwa nikitafakari hapo, mbuzi akitolewa ngozi ni nyama, ehe, ni sawasawa. Kwa hivyo tumesoma mengi, sitaki kuongea zaidi, na vile nimesikia Wakenya wako na tabia zao, si ndio? Na mimi kama Mkenya ni furaha yangu kwa sababu kila tunapofunga mwaka mnatualika, na mimi huwa nafurahia kuja kusherehekea na nyinyi kwa sababu ya mlo. Nimepitia mahali nikasikia kuna mama sijui kama yuko hapa, machungwa yalikuwa yanachemka, nikasema wow, madhe unaweza nichotea kidogo? Akaniambia ah, ngoja nikikuchotea sasa ataweza kufanya umwe na tumbo. Kwa hivyo tuko na tabia zetu. Mimi kama Mkenya niko na hiyo hiyo tabia ya kuhudhuria sherehe kwa sababu ya ule mlo uko pale. Kwa hivyo muendelee hivyo hivyo. Kwa majina naitwa Father Nicholas Mtua kutoka Kenya. Kutoka Kenya, jimbo la Garissa. Mimi nacheza pale na Al-Shabaab. Al-Shabaab ni marafiki zangu.